Ni pamoja na wale wanaotufuatilia kwa njia ya YouTube popote walipo duniani, tunawakaribisha. Hivyo tunapoanza somo hili, basi twende pamoja. Mungu wetu hana umbali. Mungu wetu yuko kila mahala kwa wakati mmoja. Haleluya. Nguvu ya mawazo. Tumekwisha kuangalia mambo mengi sana kwa habari ya nguvu ya mawazo. Jumapili iliyopita tuliangalia nguvu ya mawazo kwenye eneo la uchumi. Tukaangalia mwanampotevu kwenye kile kitabu cha Luka mlango wa 15. Tukamwona ni kwa namna gani yule mtoto hakuwa na mawazo mema, alikuwa na mawazo yasiyo mazuri, kwa sababu Biblia inasema wale watoto walikuwa ni wawili. Yeye ambaye ni mdogo akasema, nipeni cha kwangu. Alipopewa cha kwake bado hakutaka kuwa chini ya uangalizi wa baba yake, akatafuta eneo la mbali. Kitu gani tunajifunza hapa? Sisi kama wazazi tunapaswa kuwaachia watoto wetu. Unajua wako wazazi wamekuwa na mali nyingi. Inapotokea mzazi amefika mwisho wa maisha yake, wale watoto waangalie, baada ya muda mfupi sana wanakuwa ni maskini wa kuhurumiwa kwenye mitaa. Sasa huyu babake alimwachia magari mawili, huyu babake alimwachia magari 10, huyu babake alimwachia sijui nyumba ngapi. Kumbe mzazi alimwachia mtoto mali, lakini swala la fikra kichwani hakumwachia. Hiyo ni hasara kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kaone haka katoto haka, babake bado yupo, anamwambia nipe mgao wangu, wakati hata uwezo wa kufikiri namna ya kutunza ile mali hana, uwezo wa kuendelea kuatamia ile mali hata iweze kuongezeka kutoka kwenye ile namba aliyogawia aliyopewa bado hana. Akaona hapa nitafute nchi ya mbali nijifiche huko nile bata. Na Biblia inasema ni muda mfupi tu akaanza kutamani kula chakula cha nini? Cha nguruwe. Kwa uchumi, kwa ile mtoto mawazo ya uchumi kwake ilikuwa ni sifuri. Bwana Yesu asifiwe. Tukamwangalia pia yule binti alikuwa amecheza mbele za babake Herode, akampendeza baba yake Herode. Yeye akaahidi kwamba nitakupa chochote utakachoniomba. Sasa yule binti kwa sababu ni mdogo, akaenda kutaka ushauri kwa mama yake, asije akaomba kitu ambacho huenda si kizuri wala hakitamsaidia kwenye maisha yake. Akaenda akamuuliza mama yake, niombe nini? Mama yake akasema, mwambie akupe hapa kwenye kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe. Kingekuwa hata kichwa cha ng'ombe bora hata wangekunywa supu. Wakaomba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Tayari yule mtoto ameshapoteza fursa yake kwenye maisha, ile haijirudii tena. Fursa tulisema ni kitu kinachojitokeza mara chache chache, na kinapotokea lazima ukitumie vizuri. Nafasi huwa zipo siku zote, nafasi zipo siku zote, lakini fursa hazipatikani siku zote. Haleluya! Kwa hiyo wazazi kama wazazi lazima tuwashauri watoto wetu vizuri. Sasa unaomba kichwa cha binadamu cha kazi gani? Kinakusaidia nini? Lakini pia yule mtoto kama msichana ameharibiwa kumbukumbu za maisha yake. Hakuna kijana yoyote jasiri. Najua hapa Sayuni kuna vijana jasiri sana, lakini sidhani watakwenda kumuoa huyu binti. Si ndio watu wa Mungu? Ukamuoe binti aliyeomba kichwa cha mtu, hata Ogutu katibu wako hawezi kukushauri ukamuoe. Nitakuja kumbadilisha kwa maombi. Hapana. Binti gani anaomba kichwa cha mtu? Siku atachukua hicho cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mzazi alimpotosha sana mtoto, lakini ilikuwa ni fursa nzuri ya uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Leo tutaangalia hatua nyingine tena kwenye nguvu ya mawazo.
Tutaangalia hatua nyingine tena. Mawazo ni kama mbegu ambayo kama unakuwa umepanda mbegu nzuri, manake lazima ilete mazao mazuri. Lakini kama unakuwa umepanda mbegu mbaya, lazima ilete matokeo mabaya. Leo tutaangalia nguvu ya mawazo kwenye eneo la uvivu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mithali mlango wa 26. Hapa napata mwanga wa bluu, mwingine mweupe, na kwa siwezi kusoma. Kama kuna mtu atanisaidia kusoma, naomba nisaidie. Kitabu cha Mithali mlango wa 26. Mithali mlango wa 26. Huu bluu bluu ulikuwa unanisumbua, naona wamezima, sasa naweza angalau kusoma. Mithali mlango wa 26, nianze ule mstari wa 13. Biblia inasema hivi: mtu mvivu husema simba yuko njiani, simba yuko katika njia kuu. Kama vile mlango ugeukavyo katika bawaba zake, kadhalika mtu mvivu katika kitanda chake. Mtu mvivu hutia mkono wake sahanini, kwa mchosha kuupeleka tena kinywani pake. Mtu mvivu ni mwenye hekima machoni pake kuliko watu saba wawezao kutoa sababu. Muda ungekuwa unatosha, tungesimama kwenye hii mistari hata kwa wiki nzima. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka tusaidie na watu wa Mungu, uvivu huja kwa njia ya wazo. Ni wazo tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni wazo linamjia mtu. Hivi giza hili kweli simba atakosa kuwepo hapa, nisije nikaliwa bure. Wazo tu. Kwa hiyo acha nibakie nyumbani. Ni wazo tu kwamba simba yuko njiani. Sasa Biblia inapozungumza kwa habari ya simba haimaanishi kwa maana ya simba, inamaanisha kwa maana jambo linamujia wazo kwamba kuna jambo lolote la hatari laweza kuwa linaendelea majira haya. Sasa wewe usitoke. Baki hapa hapa. Kuna mstari hapa anazungumza, anasema mtu mvivu amekuwa ni kama bawaba. Bawaba, kuna mtu anazijua bawaba? Mimi ni fundi seremala nazitumia sana. Bawaba ni hizo ambazo zimeshikilia mlango usiweze kutoka. Sasa anasema huyu mtu, hizi bawaba unaona zinakusaidia kuufunga mlango, zinakusaidia kuufungua. Bwana Yesu asifiwe. Zinafanya mlango ugeuke pande zote mbili. Sasa Biblia inafananisha bawaba, inamfananisha kwamba huyu mtu anakuwa anageuka kitandani kwake, kushoto, kulia, anahesabu migongo ya mabati. Na siku hizi wameweka hizi nani, huwezi kuhesabu migongo ya mabati, anakuwa anaangalia rangi ya paa na vitu vya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ye yuko pale pale, akijaribu kusema natoka, we simbo namjua umjui. Na sasa hivi anaweza kuwa kwenye ile miti pale kwenye kale kakicha, ukitokeza tu ana wewe, usitoke. Bwana Yesu asifiwe. Kama pana roho mbaya inayosumbua watu wengi ni hii roho ya uvivu. Biblia inatolea mfano, anasema ni sawa na mtu amechukua tonge amepeleka kwenye sahani, lakini uwezo wa kuleta hapa pia unakuwa mzito. Yaani Biblia inatafuta lugha nyepesi ya lugha ya picha kuona ni kwa namna gani Mungu anachukia roho hii ambayo mtu anaipata kwa njia ya wazo. Bwana Yesu asifiwe. Inafananisha roho ya uvivu ni sawa, yani mtu amechukua tonge ameweka kwenye mchuzi, lakini baadaye uwezo wa kuleta mdomoni unakuwa hamna. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inataka kutufikirisha kitu hapa kwamba ni kwa namna gani roho hii ni mbaya mno. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake huyu mtu mvivu, kuna mambo fulani yamefikia hatua ya kuiva, yamefikia hatua ya mafanikio, lakini mwisho wa siku anayapoteza.
Wala Biblia haimaanishi kwamba eti kuna mtu anapeleka tonge anatoeza alafu baadaye anashindwa kuleta. Kuna vitu, kuna mipango, kuna mikakati ilikuwa imefikia mahala pazuri kabisa, mahala pazuri, na watu wanajua saa fulani sasa atatoka kwa namna hii, lakini mwisho wa siku namna anavyopoteza hata we mwenyewe majibu huna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini? Ya uvivu. Na uvivu huu, mtu wa Mungu, unakuja kwa njia ya wazo. Mimi nakuhakikishia, uvivu unamuingia mtu kwa njia ya wazo. Hivi vimvua vidogo vidogo hivi kijini, mtu unakuta anapiga mpini vizuri tu, analima tu, lakini mtu vivu anasema hizi mvua ndogo ndogo ndio zinaletaga homa hizi. Hii siwezi kutoka hii. Homa haichelewi. Homa inaweza ikaniondoa maisha yangu jue. Ai, mvua hapana hii. Na hiki kifua changu hiki. Asema kifua chake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pita kwa watu ambao wanamaanisha mama, unakuta analima mvua kama hii tena hamna jua, analima kweli kweli. Lakini mtu mvivu anakuambia kifua changu sio kizuri sana, nitaanza kukohoa usiku, nitakuwa silali. Mvua kama hizo unakuta mfugaji ameshatoa mifugo wake, amewatafutia sehemu majani, anawaangalia tu hivi wasije akaingia kwenye mashamba ya watu. Lakini mtu mvivu anasema mvua hii hizi sio nzuri sana kiafya hizi. Hata hiyo afya akasomea wapi mwenyewe hata hajui. Lakini anakuambia hizi mvua sio nzuri sana kiafya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisemi mtu wa Mungu utoke tu kufanya kazi zako kwa sababu mvua inanyesha, lakini mtu mvivu. Hebu tuangalie maana ya uvivu kwanza kabla ya kuyachunguza haya maandiko au hii mistari. Mtu mvivu tafasiri yake ni kutotimiza majukumu yako ya msingi bila sababu. Yaani hujatimiza majukumu yako ya msingi na huna sababu. Yaani sababu za msingi kabisa za kukupelekea mpaka usitimize hayo majukumu huna kabisa, lakini mtu mvivu hatimizi. Kutotimiza majukumu yako ya msingi bila sababu, hiyo ndio tafasiri ya uvivu. Kutokuwa na hamasa wala himizo la ndani juu ya mambo yako ya msingi, juu ya kazi zako za msingi. Yule mwenye himizo ndani anatoka hata kama mvua imo, unakuta tu kama ni miogo, kama ni viazi, kama ni mahindi, anapalilia, yumo tu, yumo tu, yumo tu, yumo tu. Yaani mtu mvivu lakuta saa 3, saa 2 jua lishaanza kuwa kali, yeye ndio ameweka jembe wapi? Begani. Eti ndio anakwenda shamba. Akienda tu jua ni kali kidogo ametoka. Alafu angalia hata kwenye kutoka shambani kwake. Utakuta na Ogutu yule pale shamba lake anatoka anaenda kumsalimia Ogutu. Anafika anakuta Ogutu yeye yumo shambani anapalilia, yeye anaanza kumpigisha story. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu mvivu ni mtu ajabu sana. Kwa hiyo tafasiri ya uvivu ni kutokuwa na hamasa wala himizo la ndani, kwa maana kuna ulazima na kuna umuhimu kufanya jambo hili hasa kwa majira haya. Yeye hiyo kitu hana, yeye anaona muda upo na siku zipo, wala hamna shida, atafanya siku yoyote tu, kwani kuna shida gani? Kutokuwa na utayari wa kufanya kazi au majukumu yako, hiyo ndio tafasiri ya uvivu. Kutokuwa na utayari. Yaani wewe unajisikia tu kuona kwamba siku sizipo tu, kwani kuna shida gani? Alafu hivyo vitu vinamwingia mtu kwa njia mawazo. Tuongeze vitu vingine. Kuahirisha mambo bila sababu za msingi. Huu ni uvivu. Yaani unaahirisha ahirisha tu, unaahirisha, unaahirisha, unaahirisha. Mwisho wa siku unakuja kwenda kufanya lile jambo kwenye wakati au kwenye majira ambayo sio ya kwake. Kwa unakuwa umepoteza kila kitu. Uvivu. Bado tunaendelea tafasiri. Uvivu tafasiri yake ni kutafuta urahisi hata bila sababu za msingi. Yaani anatafuta urahisi tu. Siwezi kwenda saizi, daradara zitakuwa zimejaa. Hakuna daradara anaweza kupata siti saizi.
Kwenda daladala huwezi kuingia ukasimama na ukaliwahi hilo jambo. Anambia saizi daladala hapana, hii nifanye kesho. Nifanye kesho Jumatatu. Wakati lile jambo lilivyokuwa lilitakiwa ni leo hii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu vivu anatengeneza mazingira ya urahisi fulani na hakuna sababu ya msingi. Sababu nani? Tafasiri nyingine ya uvivu ni kuwa na sababu. Yaani mtu mvivu ana sababu, haishiwi na sababu. Mtu mvivu haishiwi na sababu. Vipi mwana, leo hujaenda kazini kwa wewe ukuona mvua hii? Yaani jibu analo hapo hapo. Wewe ukuona mvua? Haya, ni kweli mvua imenyesha. Je, hakuna watu waliokwenda kazini? Wapo walioenda. Lakini yeye tayari ameshatengeneza ngome kupitia mvua. Vipi wale hujaenda kazi kwa wewe ukuona mvua? Ameshamaliza hivi. Wewe ukuona hali ya hewa? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukuona hali ya hewa ya leo? Wewe vipi mwana? Haleluya. Na kuhakikishia hivi, uvivu unamwingia mtu kwa njia ya mawazo na kisha inakuwa roho kamili au ni maisha yake ya siku zote. Anakuwa tayari ameshajitengenezea mazingira hayo. Haleluya, watu wa Mungu. Nguvu ya mawazo. Sasa turudi kwenye haya maandiko tuliokuwa tumesoma. Usikie Suleimani anavyotiririka hapa. Mtu mvivu husema simba yuko njiani. Maana yake mawazo yake yanampa kutengeneza sababu kichwani kwamba bana, hali hii yawezekana kuna jambo lolote la hatari linaendelea, kwa hiyo sio vizuri kutoka saizi, sio vizuri kabisa. Kwa hiyo aweendelea kusubiri subiri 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 hapa, simba yuko njiani. Lakini katika uhalisia simba wala hayupo, wala hakuna jambo lolote la hatari, isipokuwa tu mawazo yake yanampelekea kusema simba yuko njiani, kuna jambo lolote la hatari litakuwa linaendelea. Kwa hiyo jibu lake hapo, oh, sitoke, simba yuko katika njia kuu. Kama vile mlango ugeukavyo katika bawaba zake. Biblia hapa inatufundisha kwa njia ya picha. Bahati nzuri kila mmoja nyumba anayotoka ina bawaba. Ule mlango unaona umesimama, umeshikiliwa na vibati fulani vinaitwa nini? Bawaba. Zile bawaba kazi yake ni kuugeuza mlango uende mbele, urudi nyuma, usimame kwenye size fulani unayotaka wewe. Alafu mstari B anasema ndivyo huyo mtu anavyokuwa kwenye nini? Kwenye kitanda chake. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtu usifikiri kwamba kwa sababu anageuka kitandani kwake si kwa sababu eti ana kitanda kizuri sana kinamvutia. Huyu mtu hata kama angekuwa analala kwenye maboksi, angegeuka hapo hapo kwenye hayo maboksi na bado atatafuta sababu ya kutokwenda kutimiza majukumu yake ya msingi. Haleluya. Mstari unaofuata asema mtu mvivu hutia mkono wake sahanini kwa mshinda kupeleka tena kinywani pake. Tafasiri yake, mtu mvivu anaweza akapeleka jambo likafikia mahala fulani ambapo ni pazuri, lakini mwisho wa siku anashindwa kumalizia kabisa, na inaingia hasara. Kama ni msimu na kuwa umepita, manake hata ile nguvu aliyokuwa ameianzisha mwanzo inakuwa haina maana kabisa. Nani anajua kutengeneza matuta yao ya viazi au miogo? Nyosha mkono juu. Kuna hatua zake huwa zina za kuanzia, si ndio? Hatua ya kwanza unatengeneza, unalima majani ya upande huu na upande huu kutoka hapa mpaka pale ambapo wewe unakuwa umekusudia, si ndio? Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, pale ulipokuwa unavuta majani, maana yake sasa panabaki ni sehemu ya udongo mtupu. Hatua ya pili, unatoa ule udongo, unakuja kufukia yale majani upande wa kushoto na upande wa kulia, tayari tuta, si ndio?
Mimi nimeshashuhudia kuna mtu ametengeneza ile hatua ya kwanza tapu eneo kubwa hata kama la kanisa hivi, alafu mwisho hakuna kilichoendelea, hakuja kutengeneza haya matuta. Bwana Yesu asifiwe. Kadhalika mtu mvivu namna hiyo hiyo kwenye mambo yake yote ya msingi, anaweza akaanzisha zile hatua za kwanza na mwisho wa siku zikaishia vile vile. Ndio hapa huyu mtu anasema ametoweza tonge kwenye mchuzi, lakini kwa ajili ya uvivu hawezi tena kutoa mkono kwenye sahani akaleta kwenye kinywa chake. Ni sawa ya kuanzisha jambo kwa nani fulani, na huenda hata akatumia gharama, lakini bila kuja kujali zile gharama za mwanzo alizotumia, lile jambo linapita hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii roho mtu wa Mungu hii lazima kuwa na mkakati wa kuichukia na kuikataa kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Kuikataa kwa vitendo kabisa. Kwa nini? Kwa sababu tumeigundua kumbe inakuja kwa njia ya mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Inakuja kwa njia ya mawazo. Ukisoma Mathayo 25 nafikiri ni 15, anazungumza kwa habari ya wale waliopewa talanta. Kuna mmoja alipewa talanta 5, mmoja akapewa 2, mmoja akapewa 1. Lakini katika hali ya kuzizungusha zile talanta, wale watu watatu kila mmoja alikuwa na mawazo yake. Bwana Yesu asifiwe. Akazizalisha zikatoka kuwa 5 zikawa 10. Yule mwenye 2 akazizalisha zikatoka kuwa kwenye 2 zikawa ngapi? Jumla 4. Yule wa moja akasema usinichezee. Hii mimi naificha, siku akija namrudishia nani yake. Mimi sitaki mchezo bwana. Hii ilikuwa ni mawazo tu. Bwana Yesu asifiwe. Na mawazo haya ni mawazo ya watu wavivu. Kwa sababu naye pia alikuwa na uwezo wa kwenda kuizalisha ile moja, yule bwanake anavyorudi akukuta zimekuwa ngapi? 2. Mtu mvivu hataki kuwaza, hataki kufikiri, yani hataki kuchosha akili yake. Anafukia mambo. Anafukia mambo. Anafukia, anafukia, achana nayo hiyo. Haina nani. Achana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri mlango wa 11, nguvu ya mawazo. Mhubiri mlango wa 11, kitabu cha Mhubiri mlango wa 11. Tutasoma mstari mmoja, mstari wa 4. Anasema mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye ayatazamaye mawingu hatavuna. Atazamaye upepo, utazamaye mazingira, uwezo wa kupanda, uwezo wa kufanikiwa jambo lako ni ngumu mno. Yaani mvua, Waswahili wanasema mvua za kwanza ni za kupandia. Lakini mtu mvivu anaweza akatengeneza sababu hapo hapo asema, hii ni kipana, ni hii mwaka huu mvua ni nyingi sana, hii mbegu zitaishia kuoza tu. Sasa hizo karanga embu mama zikaange hapo, bora watoto wale. Mvua yote hii kaanga hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ujue, ambia weka jikoni hapa. Hizi mvua mwaka huu ni nyingi mno. Jana nilikuwa nasikiliza Majira, akasema mwaka huu mvua ni nyingi sana. Sasa hizi karanga kuliko ziende zioze shambani, zikaange hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye kuangalia upepo hata panda. Yaani mwingine anaangalia upepo tayari anapata tafasiri ya ule upepo.
Ambao mwaka huu usijisumbue kulima, upepo ni mwingi sana, hautapata kitu. Lakini watu kwenye upepo huo huo, kwenye mazingira magumu hayo hayo, wanaojua majukumu yao wanatoka kwenye majukumu yao na mwisho wa siku wanafanikiwa. Hawa wachawi tu hawa. Hawa wachawi tu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wachawi tu hawa. Mwenye kuangalia upepo. Na yule mwenye talanta moja alichofanya yeye ni aliangalia upepo. Lakini mwenye talanta mbili, mwenye talanta tano, yeye hakujali mazingira wala upepo unasemaje wala mvua zinasemaje. Alichofanya aliingia kwenye utendaji na mwisho wa siku zile talanta zikaongezeka. Lakini mwenye talanta moja akaangalia upepo. Sasa hii kilo moja ya karanga nikaipanda, halafu zikioza si ni hasara? Weka jikoni. Uvivu, mtu mvivu, Biblia inasema ana sababu. Biblia inasema ana hekima machoni pake kuliko watu saba wawezao kutoa sababu. Msimamishe popote, huwezi kumshinda kwa hoja. Yaani huwezi kumshinda kwa hoja mtu mvivu. Anazo hoja, acha kabisa. Tena zingine za kulazimisha tu, mradi wewe anataka kugeuze ukubaliane naye kwenye mawazo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja nilikuwa naangalia YouTube, hata wewe utaangalia baadaye ukipata nafasi. Kuna dada mmoja yuko Mwanza. Alienda Uingereza akasoma digrii yake ya tafuta kazi hapati, kila akitafuta hapati. Nguvu ya mawazo. Akabuni aina fulani ya chakula. Nitakuwa natengeneza makande na nyama. Anasema niliangalia chakula cha makande, familia zilizo nyingi ni chakula kama kilicho dharaulika fulani hivi. Kwa hiyo akawa anapita kwenye maofisi. Sasa jamani, nina chakula aina ya makande. Najua kwenye familia mnazotoka huenda hiki chakula kikawa hakipatikani kwa wakati au mara kwa mara. Lakini naomba tu. Akawa anapita mabenki wapi wapi. Wakawa wanampa oda, anatengeneza makande na nyama, makande ya nyama. Kwa sababu makande yaliyo mengi yamezoeleka ni mahindi na maharage. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akaangalia hapa watu wanapenda nyama, acha niongezee nyama kidogo ili kuweka mvuto. Sahani anauza shilingi 5,000. Yaani saizi ana mpaka radio call ya kuchukulia oda. Huko tulete ngapi? 10, leta 5, leta 2, leta 20, leta hivi. Ana watu wanasambaza. Habari ya digrii zake mbili, wala hazimsumbui. Bwana Yesu asifiwe. Wala hazimsumbui. Yaani mpaka hivi tunavyoongea, wewe ukimaliza ibada tu andika makande Mwanza, utamuona anahojiwa, anaongea, wanaonyesha anavyofanya kazi zake, watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamevaa vizuri kama Max hapa, wameweka sahani zao 10, anapeleka sehemu fulani, jioni anafanya hesabu, anawalipa wafanyakazi, anabaki na faida yake. Bwana Yesu asifiwe. Makande tu, chakula ambacho mawazo ya wengi yanadharau kuona kana kwamba hiki sio chakula, lakini yeye humo humo akaingiza ubunifu, tengeneza makande na nyama, changanya pamoja, kisha mambo yanakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya mawazo. Tunaangalia habari ya uvivu ambao humpata mtu kwa njia ya mawazo. Lakini dalili za mtu mvivu ni kuwa na sababu. Anazo sababu, acha kabisa usipime. Anazo sababu, haishiwi sababu.
Bwana Yesu asifiwe. Mithali 20:13. Mithali 20:13 nitasoma. Usipende usingizi usije ukawa maskini. Kwa hiyo kuna vitu fulani, kumbe umaskini na wenyewe una mazingira yake. Bwana Yesu asifiwe. Umaskini nao una mazingira yake ambao usipende usingizi ukoje usije ukawa maskini, fumbua macho yako nawe utashiba chakula. Fumbua macho yako nawe uta. Kumbe kuna mahala kadri unavyolazimisha kutazama, kadri unavyolazimisha kuwaza, unakuta kuna mlango fulani unafunguka. Hebu tusome hii Mithali 20 mstari wa 5 usikie. Na hasa hii Mithali hiyo ya 20 mstari wa 5, Biblia inasema mashauri ya moyoni ni kama vilindi, ni kama kilindi, lakini mtu mwenye ufahamu atayateka. Yaani kuna mawazo fulani unasikia kwenye moyo wako yanajirudia rudia, yanajirudia rudia. Kwa mtu mwenye ufahamu na mtu mwenye hekima lazima anakaa anaanza kutafakari, kwa nini haya mawazo yamekaa kwenye moyo wangu? Ndipo anapoanza kuyachukua yale mawazo yaliyo kwenye moyo wake kama kilindi, anaanza kuyachuja. Unamkuta mtu anatokeza na wazo. Bwana Yesu asifiwe. Anatokeza na nini? Na wazo. Kisha wazo hilo linamtoa kwenye maisha, kama ambavyo tumemuona huyu dada mwenye masters, lakini yeye ameamua kujikita kwenye nini? Kwenye makande. Bwana Yesu asifiwe. Manake ni wazo lilikuwa linatembea kwenye moyo wake, kila kikali natembea. Mwisho wa siku mtu analitoa kwenye wazo, anapeleka kwenye utendaji. Mwisho wa siku mimi na wewe tunashangaa kuona matokeo kamili kwa mtu fulani, lakini ni mawazo yalikuwa yamejaa kwenye moyo wake kama kilindi. Mwisho akayachukua, akayachuja, akaanza kuyatendea kazi. Mwisho wa siku tukaona nini? Matunda. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo. Watu wote tunajuaga kwamba genge linajengwa mahala fulani, wanaweka nyanya, wanaweka bamia, wanaweka pilipili, wanaweka ndimu, alafu watu wanaenda wananunua, si ndio hivyo? Lakini mtu mwingine anakuwa na mawazo zaidi kwamba kuna mtu mwingine huenda hata namna ya kutoka nyumbani kwake huenda ni gharama, huenda anapanda bodaboda au anapanda nini gari. Sasa nachukua beseni, nafanya nusu genge linakaa kwenye beseni, napita kila nyumba. Ni wazo. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuwa na wazo genge likae hapo hapo kwa sababu ya ukubwa wake, ni wazo lake na anafanikiwa kupitia. Lakini mwingine anaona niwe na genge linalohamishika. Bwana Yesu asifiwe. Mashauri ya moyoni ni kama kilindi. Kuna mawazo fulani unasikia yanakaa kwenye moyo, yaani hayaondoki. Hebu jaribu kufikiri vizuri, kwa nini haya mawazo hayaondoki kwenye moyo wako? Na ukiangalia ni mawazo mema. Kwa nini usijaribu? Sasa mtu mvivu anasema nikijaribu alafu hela yangu ikipotea. Ni sehemu ya somo, ni sehemu ya kujifunza. Hata watu waliofanikiwa ukipata muda wa kuongea nao, kuna mwaka alipata hasara kabisa, yaani hasara ya kutosha, lakini bado hakuacha, akaendelea. Leo unamuona vile alivyo. Lakini mtu mvivu anasema niwekeze 100,000 yangu alafu ikipotea, yaani milioni nzima ni ikipotea itakuwaje? Mawazo ya moyoni ni kama kilindi.
Lakini mtu mwenye ufahamu atayateka. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya mawazo. Mithali 28. Mithali 28. Mstari wa 19, 28 Mithali mstari wa 19 anasema, alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuuzi atapata umaskini wa kumtosha. Alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, lakini huyu anayefuata mambo ya upuuzi atapata umaskini wa kumtosha yeye mwenyewe. Haleluya. Watu wa Mungu, hebu tujaribu kuangalia hasa mazingira tuliozaliwa, watu wa vijijini. Angalia watu wanaokuwa na mashamba makubwa na mwisho wa siku wanavuna mazao mengi. Wale watu waangalie muda wao wa kuamka. Angalia mtu anayekuaga na heka moja, yeye anaamka saa 2 ndo anaenda shambani. Saa 3 na Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu fulani ambaye ameyapata mafanikio lazima ukute kuna kitu cha ziada. Lazima kuna kitu cha ziada anakifanya ili kuyafikia malengo au makusudi aliyojiwekea. Tunayo robo saa, naomba mawazo yako, naomba mchango wako juu ya hii roho ya uvivu ambayo huwa inamwingia mtu kwa njia ya mawazo. Naomba maiki kule nyuma. Naomba maiki kule nyuma kwa mchungaji. Uvivu humpata mtu kwa njia ya mawazo. Dalili mojawapo ya mtu mvivu ni kuwa na sababu, haishiwi sababu. Karibu.
Amina, mtumishi wa Mungu. Barikiwe sana kwa somo zuri sana la nguvu ya mawazo. Mimi ningependa kuchangia hapo kutokana na somo la leo, mtu mvivu. Mchango wangu ni kwamba ni kufahamu pia katika kuwaza mawazo, sio yote tunayoyawaza yanakuwa ni mawazo ya kwetu. Yapo mawazo ambayo shetani kama shetani anaweza akawa anataka yeye kama yeye anataka, sio wewe, sio mimi, yeye anataka lifanyike jambo fulani ambalo yeye kama yeye shetani haweza kalifanya likafanikiwa, ila kutokana na wewe jambo hilo likafanikiwa. Sasa ili lifanikiwe, anaweza kaleta wazo kwako na akakushawishi ulikubali. Ukisha likubali, basi ndio kufanikisha wazo lake yeye lifanyike au litendeke. Na ndipo hapo hata mawazo ya uvivu linaweza likiwa na hakika kabisa kwamba wazo la uvivu huwa linakuwa limetoka kwa shetani, si wazo la mtu. Na ndiyo maana Biblia inatushauri, ukisoma katika Mithali 20, Mithali 16:20 nasema kwamba alitafakarie neno hata kosa kupata mambo mema. Nyakati za Mfalme Daudi, kuna wakati shetani alikuwa anataka Daudi awahesabu watu katika nchi. Shetani alikuwa anataka na alikuwa na lengo lake. Na baada ya kuwaza hayo, Shetani akaenda akamshawishi Daudi. Baada ya kumshawishi Daudi, tunaona Daudi anachukua hatua. Sasa nilikuwa nataka tuangalie hii hatua aliyoichukua, tutafakari, alikuwa ni Daudi mwenyewe au lilikuwa ni wazo kutoka kwa shetani? Tuangalie kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza sura 21, tusome mstari wa kwanza na wa pili. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza 21 mstari wa kwanza na wa pili.
Tasoma kama ilivyoandikwa, Mambo ya Nyakati wa kwanza 21 mstari wa kwanza na wa pili. Tena shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Basi Daudi akamwambia Yoabu na wakuu wa watu, nendeni kawahesabu Israeli toka Beersheba mpaka Dani, mkanipashe habari nipate kujua jumla yao.
Swali, nipate kujua jumla yao. Alikuwa ni yeye anataka kujua jumla yao au alikuwa ni shetani aliyekuwa anataka kujua? Kwa kuokoa muda, bila shaka ni shetani ndiye aliyekuwa anataka kujua. Lakini pamoja na kwamba ni shetani alikuwa anataka kujua, alipenyeza lile alilokuwa anataka kulijua kwa Daudi ili Daudi aone kwamba ni yeye anataka kulijua, ili alifanyie kazi na mpango wake wa kuhesabu watu ufanyike, kwa sababu yeye alikuwa ni mfalme. Na ukafanyika. Na ukisoma hapo, ukiendelea kusoma habari, unakuta kwamba ilileta madhara makubwa sana. Mungu alileta adhabu sana. Kwa hiyo alitafakarie neno hata kosa kupata mema. Maandiko ndivyo yanavyozungumza katika Mithali 16:20. Kwa hiyo hata uvivu ni wazo ambalo huwa linatoka kwa shetani, lakini matokeo yake baadaye linakuwa lina madhara makubwa. Kwa hiyo tufate ushauri kama mtumishi wa Mungu anavyofundisha, lakini pia maandiko yanavyotuambia. Tutafakari, tusichukue tu hatua ya kulitendea kazi wazo kwamba kwa nini nitoke? Leo naona kuna hali ya hewa mbaya. Nikitoka nitapata hasara. Nikipeleka hela yangu hii kwenye mtaji mambo yatakuwa mabaya. Tafakari, kwa sababu hayo yote inawezekana kabisa ni shetani ameyaingiza katika mawazo yetu, na sisi tukafikiri kwamba tunawaza sisi wenyewe, na kwa hakika matokeo lazima yawe mabaya, maana hata Mungu mwenyewe atahusika kutuadhibu. Ubarikiwe mtumishi wa Mungu.
Amen. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza na wa pili kwamba Mungu akastarehe siku ya saba baada ya kuwa amekwisha kuumba vitu vyote alikuwa ameviumba, akaitakasa ile siku, akastarehe, akapumzika. Sasa unajua Biblia kwenye uandishi, mtu wa Mungu, Mungu namna alivyo, kuna maneno fulani yani hata huwezi kuyapata ukayazungumza ikaeleweka hapa nini kilikuwa kinakusudiwa. Biblia inaposema Mungu alikuwa anapumzika siku ile, haina maana Mungu alikuwa amechoka. Maana Mungu akichoka, maana yake hata hana sifa za kuwa Mungu tena huyo. Tafasiri yake ni hii: Mungu alipumzika kwa maana kwamba alikuwa amemaliza uumbaji na Mungu hakuumba tena. Aliacha kuumba kwa sababu vile alivyoviumba vyote aliona vimekaa safi kabisa. Na tunapozungumza habari ya uvivu sasa, tuseme siku zote tarehe 1 mpaka vyo zote uwe kazi. Muda wa kupumzika mtu wa Mungu upo. Hata hao tunaosema wanachapa kazi, muda wa kupumzika pia huwa wanapanga muda wa kupumzika. Sasa usije ukaacha kupumzika akasema wakinionaga nimekaa wanasema mimi ni mvivu. Hatuzungumzi hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba maiki pale dakika 2 kwa Samuel kadogo. Maiki ipo hapo kwa Ogutu, alafu ipande huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi sina mchango ila napenda tu kushauri.
Huo ushauri ndio mchango wenyewe.
Kama matirio yako hayo tunaomba utuongezee zaidi, maana sehemu ya uvivu hasasa kwa kanisa la sasa walokole au wa Pentekoste imekuwa inatutesa sana na imekuwa ni kama sehemu ya maisha yetu, kwa sababu sasa hivi unaweza ukamkuta mlokole analala, anaamka, huyo ndo anaonekana yuko rohoni zaidi ya yule mlokole anayetoka kwenda kutafuta, anaona hayuko rohoni. Sasa mwalimu, mimi nilikuwa napenda uongeze material zaidi, tulichimbue ili liweze kutusaidia na kutuvusha, ili tuachane na habari za uvivu. Asante sana.
Mwanadarasa mwenzetu, mwanafunzi mwenzetu anasema mwalimu achimbue. Mimi nimekuja na hiki ambacho nimekuja nacho. Sasa cha kuchimbua ndio nataka wote tulete. So hii kitu inatuhusu wote. Sasa nategemea michango yenu na vile vitu mnavyoviona muvilete, tuanze sasa kushughulikia kimoja hadi kingine. Mwisho wa siku hii kitu tuishinde kabisa. Kwa mwezi huu ni mara moja tu, haya siku tatu, siku ngapi, kwa sababu kuna jambo maalumu hatukatazi. Sasa wiki ya kwanza, wiki ya pili, Januari, wa 4, wa 5, mwezi wa 12 uko kwenye maombi, saa 2 muda wa kazi, saa 3 muda wa kazi. Hapana. Hiyo unatafuta kichaka cha kujificha. Haleluya. Ndio ule uvivu tunaozungumza. Mungu awabariki. Muda wetu umeisha na nashukuru sione mkono. Sione mkono. Mkono upo au ulikuwa unataka kuchangia, utachangia wiki inayokuja. Nimemwona mhasibu wetu pale naye ana mchango mwingine. Unapokuwa umenyosha mkono mwanzo, manake Mungu akitusaidia kufika hiyo siku, wewe ndio utakuwa wa kwanza kupewa nafasi. Tuna watu wawili. Tuna watu wawili, watatu. Mama mchungaji atakuwa watatu, mwingine Moses.